Hii yani sasa hivi ni kwamba Nuru na bosi ni wapenzi. Yaani Nuru mchepuko wake bosi na bosi mchepuko wake Nuru. Hupo.
Mama. Yaani hii ni kama vita ya tatu ya dunia inaenda kutengenezwa. Yaani hapa ni sasa unaenda kusuka nyuklia. Likilipuka mama. Hapa hamna mtu atakaa. Mimi nakwambia, sio director, sio Temba, sio nani, wote nyumbani.
Yaani kuhusu madam ndo usiongee. Mawe pe dakika mbili tu nauli kwenu. Si unamjua mwenyewe. Yaani
Nisimjulie wapi? Yaani hapa sio nauli, watu tutatembea kwa mguu.
wote.
Kwa jinsi mimi ninavyomjua madam. Mguu. Sasa mama, tusije tukakaa hapa tunapiga piga umbea, kila mtu amepewa majukumu yake. Mimi kama kawaida yangu leo nimepewa majukumu ya kudeki choo. Si unajua, asije kaja madam akanikuta sijadeki choo, yakanitokea pwani. Kaambua Temba leo hamna kula. Kwa hiyo kwa sababu ushaniletea umbea, nimeupokea, nimeuweka hapa kama kawaida yangu. Tutaonana baadaye tena.
Kama kawaida, pita hivi nipite hivi au unapita hivi nipite hivi.
Pita hivi nipite hivi.
Ah, wewe mimi kila siku unanizungusha nyuma nenda huko.
Nisikia.
Mimi nadhani tunaweza tukabadilisha uongozi wa Matron na tumpatie Nuru uongozi huo, kwa sababu mimi naona mtu ambaye ni mvivu mvivu kufanya kazi, ukimpa uongozi anaweza akajituma zaidi. Kwa upande wangu mimi naona hivyo, sijui kwenu nyie.
Kwa upande wangu mimi sijafikia na hilo wazo. Nuru hawezi kuwa kiongozi wa wenzake na kati yeye ndo mwongoza uchafu. Jana nimetoa malalamiko kuwa ametupa pedi iliyotumika nyuma ya nyumba, na yeye amethibitisha kweli. Haya, mtu kama huyo unawezaje kumpa uongozi akaongoza wenzake na kati yeye ndo mwanzishi wa uchafu?
Kama yeye ndo anasababisha uchafu, alafu na wasanii wenzake wakakiri kwamba ndiyo yeye, hapo hamna kiongozi tena. Hata mimi naungana mkono na wewe dada. Nuru hapaswi kuwa kiongozi, maana kiongozi bora ni mfano kwa watu wengine. Macho yenu yanatakiwa kutazama ili kuchagua kiongozi sahihi ambaye atakuwa mfano kwa wengine. Mimi ninavyoona wasichana wako wengi sana, hebu tuendelee kutazama ili tupate kiongozi sahihi.
Basi kama ana mambo kama haya kiukweli ni ngumu.
Sawa.
Tumwache tu Kitamu kama vipi aendelee.
Ngoja tuangalie angalie kwa sababu kuna mabinti wengine tunazidi kuwachunguza chunguza. Kwa hiyo tumwache kwanza Kitamu aendelee.
Sawa.
Basi ratiba zetu nadhani tuziendelee kuziweka vizuri za kushuti.
Hamna shida.
Sawa, mimi ngoja niwaache.
Penzi ni hadithi za siku
Nuru, mimi na wewe leo zamu yetu kupika. Usilai kweni huko, hapa tupo kambini, sijui unanielewa? Kama unaosha vyombo, mimi nitengeneze tembele. Kama unatengeneza tembele, mimi niende nikaoshe vyombo. Alafu siniangalie kama hivyo.
Hivi wewe unaniambia au unanichamba? Vyovyote utakavyoona.
Na hivyo vyombo vitakate huko. Sijui unanielewa? Muone kwanza. Alafu usinifyonze kama hivyo. Unafikiri kuwa superstar mchezo? Lione kwa yaani siku nitaje kukanyaga mtu humu ndani humu ndio heshima itakuwepo. Ah, nijui mimi akili zangu. Na humu ndani nitawanyosha wengi tulipo hii mpaka nikija kuondoka hapa kambini. Nitakuwa watu wengi nishawapasua pasua, nimeshawavunja. Na kazi tu kuokoa vidole hivi.
Angel. Unajua jina lako ni zuri sana. Hebu sema Angel.
Angel.
Usiseme Angel. Sema Angel. Unaposema Angel, unakosea jina mama. Ni Angel. Unalituliza. Unajua jina lako na wewe mwenyewe ulivyo vinaendana. Jina ni Malaika na wewe mwenyewe ulivyo ni kama malaika. Ilibaki kidogo nikuulize njia ya mbinguni ni wapi. Nimetokea kukupenda sana.
Wewe mtu wako si Patra wewe. Unataka kunichanganya mimi na yule? Nani asiyejua hapa kambi kwamba wewe mtu wako Patra?
Hapana. Patra mimi sio mtu wangu. Ila yeye ndo anajitangazia. Alafu na kingine mimi sijaita kumtongoza Patra. Ila yeye ndo anafika, oh mimi nakupenda, sijui nini. Kwa unavyoniangalia mimi naweza nikatoka na Patra. Mimi vitu vyangu kama wewe. Una shape fulani, mwili fulani. Sasa mimi ule msumari naupeleka wapi? Alafu kingine mimi sichokiweza mimi. Siwezi nikalala na mwanamke kama nimelala na nyoka.
Ehe, mwanaume mjalana uliokosa haya wewe. Haya mimi ndio nilokutongoza wewe. Nakuuliza mimi ndio nilokutongoza wewe. Kwa msaada nilokupa kukubalia na wajikuta matawi ya juu, si ndivyo? Haya na wewe kikaragosi. Wewe ukujua kama huyu ndio mume wangu. Wewe. Haya na wewe nakuja na wewe hapa. Eh? Ndio kazi yako kutongoza wanawake huku nyuma, si ndivyo? Kwa hiyo mimi ndio nilokutongoza wewe.
Mimi alikuwa
Nakuuliza mimi ndio nilokutongoza wewe, nijibu. Sasa leo ndo nitakomesha, nitakuwa funzo kwa wanaume wote. Yaani wewe mimi ndio nilokutongoza nakuuliza. Eh? Mimi ndio nilokutongoza. Mimi ndio nilokutongoza wewe, eh? Yaani wewe, yaani trip yako kama ndio unajua wanaume wote. Yaani mpaka wanaume kule tunaweza kwa naogopa. Wazi ya mama.
Wasanii. Wasanii. Hebu amkeni basi. Yaani mpaka saa hizi nyie bado mmelala tu. Wewe Sandrick. Veshi. Hebu nyanyukeni. Nyanyuka hapo. Hivi kazi zitakuwa zinafanyika kweli kwa staili hii?
Oh, amkeni basi.
Hebu mwamshe na mwenzako hapo.
Boss, mimi nimeota babu amenizuia kuigiza.
Kwa hiyo nataka nikupe nauli au?
Sijamkubalia.
Boss, kiukweli mi leo naumwa, sijisikii kwenda kushuti.
Wewe usimuone bosi hapa kuanza kuzingizia unaumwa. Leo zamu yako usafi na kupika. Amka hapa nenda kule kafanya usafi kapike. Alafu usinibinulie mdomo, nataka kukanda sasa hivi hapa.
Shemeji, una jelo hapo nipe nikanywe chai?
Wewe. Nyanyua ile dude ondoka nalo. Usijifanye hapa wewe ndo kila siku unafanya unai kuamka unacheza watoe ya madude.
Kisha
Nipishe wapi sio nainuka bwana?
tatizo kamdomo. Kamdomo. Amkeni tukacheze mpira.
Mwenye watoto wa kiume mkazeni kazi kuombaomba tu hela mtafuti vya kwenu. Nanichoka.
Yaani mtu akitembea na dadangu bado tu, bado nafanya kazi kwake kudirect, anaamsha usiku usiku. Amkeni basi na nyinyi msinifanye japokuwa kwa shemeji yangu hapa ngafukuzwa kazi. Amkeni basi. Oya, nimeongea mara moja director, amkeni.
Ushaamka.
Nuru. Unaitwa na mabosi ndani.
Mama we. Tena nimeloana mimi. Ona iko tu hivi. Na ule
Patra shogangu. Umevunja ndoa ya madam. Hey, makubwa madam mwenzako ajui umeumia, ajui hujaumia shoga yangu. Zali umelitafuta udugu.
Mpishaga mpicha.
Shoga yangu na hivyo madamu mwenyewe alivyokuwa na mdomo leo. Humu ndani kutanuka. Hapa inabidi nijifanye mpole, inabidi nijitie na sondo kama pilitoni. Maana alivyokuwa na mdomo yule. Yaani kiuno changu mama Jamani, yani kwa kuumia hivi kote huku baadaye yake afu nikija kwenda kukuchamba fako. Jamani, kwa sababu ndo hivyo kambi ndakanishuti mie.
Nuru, yaani kwa haya matendo yanayoendelea kila siku wewe. Na hisi mamangu nilikuwa sijamwambia. Tony, huyu binti nimeletewa mashtaka na kila msanii. Ni ana kiburi, hapendi kupika, mzuri yeye hapa kambini, Slay Queen, sifugi maslay queen kambini kwangu. Kwa mama yangu ninaomba uondoke, sini zako sisi tumefuta. Asante, tumeishia hapa.
Maana sijajua kinachomfanya mpaka awe Slay Queen, kwa sababu hizo nywele zake za Pacome. Yaani sijajua kinachomfanya waingie wenzake. Karibu.
Madam, samahani.
Bila samani.
Nilikuwa nimeenda kuchota maji, bahati mbaya nimedondoka, nimevunja ndoo.
Hey. Patu amepasua ndoo yangu.
Sema kwambia samani.
Samani gani? Mume wangu mimi wasanii wamezidi, wanamaliza vyombo vyangu. Leo amepasua ndoo, kesho asikia amepasua hiki. Mimi siwezi. Hapa yani kwa hawafanyi hivi, majumbani kwao hawafanyi hivi, wanafanya makusudi.
Mke wangu, huyu ni binadamu. Amekwambia ameteleza, bahati mbaya ndio imepasuka.
Yaani unanikela.
Unajali afya yake?
Yaani wewe yaani unasifia vitu vya kijinga unanikela. Unajua ndo ile ndo nimenunua hela.
Yule akiumia unamshutisha nani?
Lakini ndoo yangu mimi nimenunua kwa pesa.
Nitakulipa hiyo pesa yako. Unaweza ukaenda. No.
Haya, na wewe kama nilivyosema, nadhani wangu umenisikia.
Nisikize mke wangu. Kwani huyu binti haiwezekani kusamehewa? Kwa sababu hii project hatuwezi kuikatia katikati.
Yaani sijui Tony ukoje, mume wangu sijui umepeni, sijui upoje. Binti anawadengulia wenzake, binti anajifanya slay queen kwa wenzake, binti anajifanya mzuri. Unamwacha ili ashirikiane na wenzake nini? Nasema basi aondoke, kwa sababu ili abaki. Afanye nini? Simu zake zifutwe.
Nisikilize basi, nisikilize kwanza. Huyu mimi namwombea msamaha baki kwa sababu huyu ana role. Sijui unanielewa? Kwa tamthilia ana role, unamtoaje hivi, unafuta si unabadilishaje story? Hata kama unaweza kubadilisha story kwa namna yoyote sawa, lakini acha utamu uendelee vizuri.
Tony.
Amemaliza sasa. Nuru, nakuombea msamaha kwa leo. Siku nyingine ikitokea umefanya kosa lolote lile, sitakuwa na msamaha na wewe. Unaweza ukaenda. Mke wangu nisikilize. Nisikilize basi. Mke wangu.